Migori Okoth Obado amepatikana na kesi ya kujibu na Mahakama Kuu kuhusiana na mauaji ya aliyekuwa mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Rongo Sharon Otieno mnamo Septemba mwaka 2018. Na kama anavyoripoti Moige William, Obado na watu wengine wawili wanahusishwa na mauaji ya kinyama ya Sharon ambaye mwili wake ulipatikana umetupwa msituni.
Baada ya takriban miaka 5 katika shoroba za mahakama katika jitihada za kutafuta haki, aliyekuwa gavana wa Migori Okoth Obado, aliyekuwa msaidizi wake Michael Oyamo na Caspal Obiero ambaye ni diwani wa zamani wa kaunti ya Migori wamepatikana na kesi ya kujibu kuhusiana na mauaji aliyekuwa mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Rongo Sharon Otieno mnamo Septemba mwaka 2018. Katika uamuzi wake, jaji wa mahakama kuu Cecilia Githua anahoji kuwa baada ya kuchambua ushahidi na taarifa zilizotolewa na mawakili na stakabadhi zilizowasilishwa mbele yake, kuna ushahidi wa kutosha wa kushtakiwa kwa watatu hao kwa kosa la mauaji ya Sharon. Jaji Githua hata hivyo akisema hakukuwa na ushahidi wa kutosha kuwashtaki watatu hao kwa mauaji ya mtoto wa Sharon ambaye hakuwa amezaliwa. Mimba hiyo ilikuwa ya majuma 28 na mahakama ilisema kuwa ushahidi uliotolewa na upande wa mashtaka haukuhimili kesi ya mauaji dhidi ya watatu hao. Marehemu Sharon na mwanawe aliyekuwa tumboni waliuawa kati ya usiku wa Septemba 3 na Septemba 4 mwaka 2018 katika eneo la Owade, kaunti ya Homa Bay. Sharon anaripotiwa aliuawa baada ya kutekwa nyara pamoja na mwanahabari aliyefaulu kutoroka baada ya kudaiwa kuruka kutoka kwa gari lililokuwa likiwasafirisha. Obado alishtakiwa kwa mauaji ya Sharon mnamo Septemba 24 mwaka 2018. Alizuiliwa kwa miezi kadhaa kwenye rumande ya polisi kabla ya kuachiliwa kwa dhamana kufuatia agizo la mahakama ya rufaa. Watu 42 walitoa ushahidi katika kesi hiyo. Kesi hiyo itatajwa mnamo Februari 25 mwaka huu. Mwege William, TV47.